Hivi Katiti, nimekufanyia nini mimi mpaka yote yanatokea? Kama kuna kosa nimekosea Katiti, si unifuate tu niambie. Hivi unajua kwa sasa napitia hali gani? Naumia ndani ya moyo wangu. Mbona unanyanyasa hivyo Katiti?
Dada, unajua siku zote mficha malazi lazima kifo kimuumbue. Na upo tayari kabisa kuumbuka?
Ukungu, unanitesa, mapenzi yako ni ukungu usioisha.
Sipo tayari kumbuka, ila leo nahitaji nikwambie ukweli. Mimi na mimba.
Hilo mimi nalifahamu kama wewe ni mjamzito. Na mimi nilikuwa tu nataka nihakikishe kwamba wewe kweli ni mjamzito, kwa sababu dadangu wewe hueleweki. Mara leo niambie mjamzito, kesho ukatae. Na uliniambia wewe ni mjamzito. Sasa kwa nini ulikataa?
Nilikujibu vile kwa sababu nilikuwa na hasira. Na ndio maana uliponipata mara ya pili nikakukatalia kuwa sina ujauzito.
Waji.
Maxi, niache.
Katika ukungu wa moyo wangu,
Mimi nimekuwa Max.
Amna dada, naomba unisamehe.
Nafikiri huyo Max ndio alachaja simu ndani, si ndio?
Dada, kwani unazungumzia kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Kipi usichokielewa? Je, una mahusiano?
Dada, mbona unachokizungumza mimi sikielewi? Nimeshakwambia sina mahusiano yoyote.
Sasa ulikuwa na maana gani ya kuniambia kwamba ujauzito ni wa shemeji Mwando? Kumbe ujauzito hata sio shemeji Mwando. Je, unaweza ukaniambia ujauzito ni wa nani?
Kwa sasa hutaki kujua, ila ipo siku utafahamu mdogo wangu.
Sawa. Kikubwa mno tu nikwambie, shemeji Mwando alikuja hapa na alifoka tena sana, na alikuwa anakuulizia wewe, na kwa bahati nzuri ya kukukuta. Pia cha msingi alichokisema kwamba ujauzito sio wa kwake, na pia hata mwenyewe alikutaarifu. Na cha msingi alichosisitizia kwamba sehemu yote anapokukuta lazima kuharibie. Kwa hiyo mimi nakwambia tu dada yangu, kuwa makini sana, kwa sababu wewe umelianzisha, sasa mwenzako na yeye analimaliza.
Katika ukungu wa moyo wangu, ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini
Unajua Je, mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo yani unachokiongea au kila step unayopiga mimi najua, ila uwaga tu nakutazama na sometimes najifanya kama sielewi kila unachokifanya. Ila nataka nikukumbushe kitu kimoja. Ukweli umweka mtu huru. Alafu kitu chengine, unajisaulisha sana kwamba wewe ni mwanafunzi na unatakiwa ukamalizie mwaka wako wa 3 chuo. Unajua fika kwamba mimi ndo nimeachiwa majukumu yako kila kitu kukuangalia wewe. Hivi ukipata matatizo lawama si zitakuja kwangu? And nataka nikwambie kitu. Siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na dunia itakufunza.
Dada, kwani si nimeshakwambia mimi sipo huko? Kwa nini hutaki kunielewa? Halafu mbona unakuwa unanifuatilia fuatilia sana? Mbona mimi sikufuatilii mambo yako? Naomba unisikilize dada. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Nimevuka miaka 18. Kwa hiyo naomba usinichunge chunge.
Niache niendelee na maisha yangu.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya. Ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande.
We kubwa jinga, jitu zima usiokuwa na haya. Umefuata nini hapa?
Ah, Jemima, kwanza niseme samahani kwa kuja nyumbani kwenu bila taarifa yoyote, lakini pia nikupe hongera kwa sababu kitu ambacho nilikitarajia kukikuta sicho ambacho nimekiona. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuona upo katika hali hii, binti yangu. Hongera. Lakini naambie.
Kwa hiyo umekuja kwenye kejeli na kwenye yake, si ndio anko?
Mimi sijaja kukukejeli, lakini mimi nimekuja kukujulia hali. Unajua Jemima, sisi ni binadamu. Hata kama tunafanya mabaya mengi, lakini kuna muda tunakumbuka na mema. Na ndiyo maana hata ukimdai mtu pesa yako usijaribu kumpigia simu, yani wewe mfuate direct, kwa sababu hizi sura zetu zimeumbwa na haya. Kwa hali ambayo ametoka nayo Mhando, mimi sikutakiwa nikukute hivi, lakini mpaka nimekuona katika mazingira haya, na ndiyo maana namshukuru Mungu kwa sababu Mhando alikuwa na hasira sana. Mimi nilivyokuwa nategemea nikija hapa nitakukuta labda umeumuka hapa, hapa una mialama, hapa kwenye mdomo washakuchana chana. Hayo ndiyo mawazo yangu, lakini kwa sababu nimekukuta hivi, nasema asante Mungu, kwa sababu wewe ni binadamu na mimi pia ni binadamu. Nimekuja kukujulia hali kama mpwa wangu au kama binti yangu. Nilikuambia nina uwezo kuwa baba yako mimi. Kwa hiyo hayo maneno unayozungumza sio mazuri. Kwanza shukuru Mungu nimekuja kukuona Jemima.
Oh. Sasa naanza kupata picha kamili. Kumbe ni wewe anko uliomtuma Mhando aje hapa aanze kunianzishia vurugu. Kweli anko, nikwambie tu kweli babangu, umefeli.
Ah, bosi bosi. Sasa bosi, samahani. Kuna mtu huwa anakuja hapa anakuulizia wewe. Alikuja akafika hapa kaleta fujo sana. Akalazimisha kuingia ndani. Ameingia ndani kule, amekutana na sister huko ndo akamtoa. Lakini kaleta fujo anakutafuta wewe.
Huyo mtu ni wa kike au wa kiume?
Huyo mtu ni wa kike.
Alisema anaitwa nani?
I think Jemima, Jemima.
Yaani mimi wala sina maana hiyo, lakini labda nizungumze kitu. Siku zote mtenda akitenda huwa hakumbuki, lakini yule mtendewa anayetendewa akishatendewa ndio anakumbuka. Labda nikuulize kitu Jemima, wakati unamfanyia Mhando mabaya, unafikiri mimi nilikuwa siumii au yeye alikuwa haumii? Mazingira uliompitisha katika maisha yake, unafikiri atakusahau wewe? Ah, tuwe na haya jamani. Hata kidini inazungumzwa, utakachokifanya ndicho utakachofanyiwa. Kwa hiyo usijisahau, ni ya kawaida haya, inabidi uzoee. Shukuru Mungu ni mzima bwana.
Hayo hayakuhusu anko. Fanya yako, achana na kwetu. Kubwa zima nafuatilia mambo ya watu. Huoni hata haya?
Sawa, lakini kwa sababu nimekuona, taonana siku nyingine. Hongera Jemima. Kutegemea jamani.
Hivi Jemima.
Jemima, hivi Jemima mimi ananichukuliaje Jemima? Ina maana kwamba ameshindwa mimi na yeye tukae tu yamalize, inafika mahali anakuja mpaka nyumbani huko analeta fujo. Hivi kuna wanawake wengine mbona kama akili zao zinakuwa ni finyu na ni ndogo. Jambo ni la kwangu mimi na yeye. Sasa hiki kitu gani kinachomfanya kwako anakuja mpaka nyumbani analeta fujo na anazungumza ujinga ujinga? Lengo lake sasa labda aonewe huruma au aje apewe chakula au aje kuzungumza nini labda hapa nyumbani. Mbona swala tu la kwangu mimi na yeye, kitu gani kinachomfanyaje mpaka huko? Lakini Jemima mbona anakuwa mwanamke ambaye hana akili afu mjinga? Yaani
Bosi, kuna shida kwani?
Malebo, nashukuru kwa taarifa.
Jamani. Huyu si Mhando huyu. Kwa hiyo hapo Mhando na kibinti cha mapenzi kilicholavyuka na nko wangu. Nilikwambia wewe binti muda ule, wewe ushampenda Mhando, ukaniona mimi kama vile sina akili. Oh, anko sio hivyo, mie nikienda chooni namuona Mhando kwenye tundu la choo, kawa mavi huyo. Si huyo umejichanganya. Kulukaluka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Kwa hiyo tayari ushampenda mjomba wangu mpaka leo eh? Watu umeme ushakata. TANESCO ulijuaje kama Mhando leo anaua? Ah, amependeza lakini karibuni.
Baby, mzoe mjomba wangu akinaga vitu vyake vile huwa anapiga sana ngenga. Kwa hiyo chukulia kawaida tu, unajua.
We Mhando wewe, acha nimpe maua yake huyu binti. Huyu binti amekupambania sana. Yaani shukuru Mungu amekutoa kwenye aibu, amekutia ujanani. Na huyu mwanamke huyu, kama usingemwahi yule wanamuita sijui nani yule koroboi, basi huyu ndo angekutoa bikra.
Vipi Oliver? Ndo hapa au?
Dada, mimi mwenyewe hata sielewi. Kwanza nimepasahau.
Baby, huyu nani? Afu hivi ulimtoa mkoa gani labda? Kwa sababu mimi nikimwangalia namuona kabisa sio binadamu wa kawaida. Who is this guy?
Mimi kusema kweli hii kazi sifanyi tena. Yaani mimi ndo naishia hapa na siendelee na hii safari.
Oliver mama, umejua kutukomesha. Umejua.
Chombo hiki hapa hiki. Nakwambia ukweli. Yaani hapa umepata. Lakini binti nikwambie kitu. Ili chizi mapenzi. Ili chizi likipenda limependa. Yaani kama limetoroka Milembe, ila hili kwa bahati nzuri halijatoka Milembe. Kwa hiyo kama utalipenda hakikisha mahaba yasizidi. Kwa sababu yakizidi tu ushampoteza mjomba wangu. Naogopa tena kumkosa. Ah, maskini wewe, mtoto wa watu kalegea kabisa pale. Kwa hiyo hapo mnaenda ndani.
Mjomba bwana, hiyo hakika wala haipingiki. Mishale basi mi hivi.
Ah, ndo hiyo. Anko leo linaenda kuua. Oya, mjomba basi mimi nitasikilizia milio. Niko hapa hapa nje nasikilizia milio mjomba. Ila napata dhambi mimi jamani. Hao sio wanaenda kuzini hao. Na mimi nimekaa mwenyewe najilavyuka hapa nacheka cheka kama mpumbavu. Wanaenda kufanya zinaa. Anko! Anko kashenyente. Mwaka wako huu. Na huyo akikuchiti tena huyo. Ah, basi mapenzi wewe huyawezi. Waachie wenye hela. Ongera shoga yangu. Eti shoga yangu anko.
Vizuri sana. Leo umejua kutukomesha. Yaani umetuweza. Yaani umetuzululisha mchana kutwa. Nasemaje? Humu ndani leo hakipikwi chakula cha aina yoyote ile. Mimi na bebe wangu tutatoka tunaenda restaurant kula chakula. Alafu wewe utatafuta mahala pa kwenda kula.
Na kuanzia leo humu ndani hautoishi kwa amani mpaka pale utakapotuonesha ni nani aliyekupa huo ujauzito. Katika hili nikuhakikishie tu, labda mimi nitoe miguu yangu humu ndani. Wewe unajikuta mtu wa kazi kwamba umetupa kazi sisi. Sasa ngoja na sisi tukuoneshe kazi. Kipenzi.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika. Mapenzi haya yananichanganya, ninakulilia lakini sauti inamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande. Kila nikiangalia macho yako.
Kwani Mwando, mjomba wako ndio yupogo hivyo hivyo kila siku? Yaani mchangamfu kiasi hicho?
Kumbe ulikuwa mjui. Ndivyo alivyo. Haswa tu pale akishaanza kukijua kitu. Basi akiache, ataking'ang'ania hicho siku nzima. Kitamkaa tu mdomoni.
Na vipi kuhusu alivyosema kuwa atakuja kusikilizia milioni, kweli anaweza kuja?
Flora bana. Hamna, hawezi kufanya hivyo. Hata hiyo mbona alikuwa ameondoka. Alikuwa anatania tu.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda, kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu.
Sasa hivyo ndo umekunjaje? Nitazipu hujafunga.
Vipi, utaondoka au utalala hapa hapa?
Mi hata ratiba ya kuondoka sina. Yaani nalala hapa, taondoka kesho.
Kwa nini sasa? Mama yako tu kufokea wala kugombeza?
Kuhusu mamangu hata usijali. Mimi najua namna ya kudili naye. Wala hata usihofu. Au pendi.
Amna. Sawa, nimekuelewa.
Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila nikikukumbatia najisikia niko juu. Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni. Maneno yako laini kama sauti ya viwavi. Umenifunza kupenda bila hofu, bila mashaka. Kwa mikono yako najiona salama. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka, na najua sasa nimefika.
Sasa unataka kufanya nini?
Sasa mwendo ni kipi usichokielewa?
Sasa ningekuwa najua ningekuuliza. Nini mpaka nakuuliza basi sijui sielewi chochote kile.
Sasa nini sababu yangu ya kubaki hapa? Na ni kipi usichokielewa? Si mtu mzima kabisa.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga. Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani.
Funika ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa, mapenzi yako ni ukungu usioisha.